Hivi Ashikuke, ni mara ngapi nitakwambia kwamba uweze kunisikiliza? Unapokwenda na kuanza kujishusha thamani kwa huyo mwanaume, unafikirije kwamba ataweza kukurudia? Mimi natengeneza mambo aweze kukurudia, lakini wewe ni kama unaharibu zaidi.
Unatengeneza mambo gani mama? Mbona mambo yenyewe yameshaharibika tayari? Hakuna chochote cha kutengeneza hapo.
Ashikuke, huyo mwanaume hakukupa ulemavu, alikuacha tu, na mimi ninachofanya ni kuweza kurejesha kile ambacho kilichopotea. Usiniulize ni namna gani, mimi ni mama mtu mzima.
Kwa njia gani mama? Unawezaje kurejesha kitu ambacho tayari kimeshaisha?
Wewe usiniulize ni njia gani, hata kama ikibidi ni kwa mganga wa kienyeji, mimi nitakwenda. Lakini huyo mwanaume isiwe sababu ya wewe eti kujisikia kwamba huyo mwanaume amekuacha, ni kwamba hauna maana tena. Wako wanaume wangapi ambao wana pesa kuliko huyo mwanaume? Unaweza kupata mwanaume hata ukaenda huko nje ya nchi, unakaa na kuanza kumlilia mtu ambaye yuko kama gorigota bwana. Yule si kama mtu wa kale tu, unakaa na kuanza kupiga kelele. Mwanangu, oga vizuri, vaa kwa kupendeza, utapata mwanaume ambaye atavutiwa na wewe.
Nadhani mama wewe ni kama hunielewi. Mama, mimi nimeongea na Mangungu. Mangungu hakuwa mtu mbaya, alikuwa ni mwanaume mzuri. Sema mimi nilivutiwa na kudanganywa na tamaa za dunia. Sikujali kwa kile kidogo nilichokuwa nakipata kutoka kwa ule mwanaume aliyekuwa ananijali.
Kwa hiyo sasa unataka tufanye nini? Tujikate damu kwamba itoke ni Mangungu? Huyo bila huyo Mangungu sisi hatuwezi kuendelea mbele. Unataka kuniambia kwamba huyo Mangungu ndo amekufanya wewe ukaacha kazi zako nyingine ziweze kusimama? Sikiliza nikwambie Ashikuke, katika dunia hii tuko mimi na wewe tu, na ina maana wewe usipopigana ili tuweze kufika mahali pazuri na tukaweza kuwa na maisha mazuri, maana yake ni kwamba umeniangusha na mimi mama yako. Sasa kama unataka kuniua mimi mama yako, uniambie mapema kabisa.
Mama, mimi nimechoka kutegemea wanaume. Nimechoka kutumika na wanaume. Nimechoka kutumika kama karatasi ambayo inatumiwa na kesho kisha inatupwa. Sijawahi kufurahia usichana wangu. Nimekuwa natumika kwa ajili kama nafanya biashara. Hiyo kazi mama mimi imenichosha. Namshukuru Mangungu kwa sababu ameahidi kwamba atanipatia 100,000 akishaongea na mpenzi wake ili niweze kufanya biashara yoyote mama. Tunaweza kuwekeza katika hiyo laki tutakayopatiwa.
Wewe unaongea vitu gani Ashikuke? Kwa 100,000 tunaweza kutoka katika haya maisha kwa 100,000? Tumeshika hizo 100,000 moja mara ngapi? Na bado tuko kwenye maisha kama haya. Yaani mwanaume anakuambia wewe atakupa 100,000 tena mpaka aongee na huyo kinyago wake. Unataka kuniambia nini Ashikuke? Wewe huoni kama huyo mwanaume anakupumbaza? Yaani nyota yako ndio ambayo anatembelea na anajaribu kuweza kuitumia ili kuweza kuwekeza katika biashara yake. Sasa kwa nini asikurudishe katika maisha yake?
Sijui mama unachomaanisha ni nini, lakini ni afadhali kidogo kuliko kukosa kabisa. Mama, hebu tuwe na imani. Mama, mimi sijui mamangu wewe unataka mimi nifie kwenye upande gani? Hebu niambie, nimeenda huko, nimekufa. Wewe utapata faida gani mama? Hakuna chochote utakachokifanya. Ninakuomba mama usimame na mimi katika hiki ninachokwenda kukifanya, hata kama ni kidogo, lakini angalau ndo mwanaume pekee ameonyesha hata kuweza kunijali.
Huo upumbavu mimi sikubaliani nao. Tena jifikirie vizuri katika kichwa chako na baadaye unipe majibu yanayoeleweka. Mwanangu, umependeza sana. Inaonekana hilo duka limekupendeza na umefurahia kwa kazi uliyoipata. Najivunia kuweza kuwa na wewe mwanangu.
Asante mama. Naachaje kupendeza mama? Nitakaje katika duka zuri kama lile na nikawa mchafu? Nitawezaje kuziuza zile nguo ikiwa mimi mwenyewe sitowavutia wateja wanaokuja? Mama, ni lazima waweze kuona kwamba mimi navaa vizuri, najua fashion, ndipo niweze kuuza. Au mama, hujui kwamba katika biashara ya kila kitu kuna namna ya kuweza kumvutia mteja akavutiwa na bidhaa zako?
Ni kweli mwanangu, na nafurahi kwa kweli kukuona wewe sasa hivi ukiwa umechangamka na unafanya kitu kilichokuwa sahihi. Lakini nataka nikuhusie kitu kimoja mwanangu. Amekuja mama yake na Ashikuke hapa, yule msichana ambaye alikuwa anatembea na baba yako. Anasema eti kwamba wewe umemchukulia mwanaume. Usiongee, nisikilize mpaka mwisho. Na kuomba uwe makini na yule mwanamke. Anaonekana sio mtu mzuri, anaweza akakusababishia matatizo, lakini pia ni vema ukamwambia na huyo mchumba wako akaye akijua kwamba huyo mwanamke alikuja hapa kuja kunisumbua.
Yaani mama, hawa watu sijui wana shida gani, sijui ni watu gani, sijui ni watu gani wasiokubali kuweza kuachika. Sidhani kama Mangungu anamtaka ule msichana.
Na angekuwa anamtaka yule msichana, nadhani angekuwa kwenye nafasi ambayo mimi niko. Lakini hakuna chochote. Nitamwambia Mangungu ili awepo macho, kwa sababu hatujui wanaweza kufanya kitu chochote. Yaani wanaonekana wana matamanio ambayo hata mimi sijui. Hawakubali kuachwa. Yaani mpaka mama mtu anaingilia. Ina maana huyu mzee walimgeuza mtaji kweli kweli.
Sasa mwanangu, huyu mwanaume anavyotunza hivi, akaamua kukuacha wewe, hujui hata mimi mwenyewe nitapata kiwewe, kwa sababu anakutunza vizuri na amekufanya mwanangu ukatulia. Angalia namna ulivyong'aa. Yaani ni baba ambaye anajua kutunza, anajua namna maana ya mke. Yule mama lazima apate wazimu. Kama alikuwa amezoea kupata chochote kitu na sasa hivi hapati, ni lazima aweze kuchanganyikiwa. Hilo ni jambo la kawaida. Lakini ninachokitaka kutoka kwako mwanangu ni kuwa macho. Hawa watu sio watu wazuri sana, na hawawezi kututakia sisi mambo mazuri. Wanaweza hata kumwendea huyo mwanaume kwa mganga, ili mradi tu mambo yenu yasiende vizuri.
Hapo kwa mganga mama yangu itabidi wasahau, kwa sababu wao watamtumia mganga binadamu, mimi nitasimama na Mwenyezi Mungu na hakuna chochote kitakachotokea wala kutufika. Nina imani na Mungu wangu. Mwenyezi Mungu hawezi kunijaribu mimi akaweza kuniletea mashetani wa namna hiyo. Wakati wake ulipita na huu ni wakati wangu. Ni mimi kufurahia penzi na Mangungu. Ni baba, ni mtu mzima, lakini anajua kujali na ni mkweli. Ni watu wachache sana ambao utawapata katika maisha sasa hivi wa kweli kama Mangungu.
Haya mama, wewe nenda, usije ukachelewe, ukaja ukamkuta huyo mchumba wako huko anapiga kelele. Uliwezaje kufika katika hiyo ofisi na hakuna mtu yoyote ambaye aliniambia? Umesahau kwamba mimi ndiyo kiongozi hapa? Kaka yako hayupo, na sidhani kama alikuwa na mipango na wewe ama na kikao chochote na wewe. Si tayari umeshamkabidhi rafiki yako kipenzi aweze kuchukua nafasi yako? Na naona mna mpango wa kuweza kusafisha kila kitu katika hii kampuni. Eti Cheryl, una mpango gani wewe? Umekuja kuangalia ni kipi ambacho kimebakia ili uweze kuchukua? Unajua tatizo lako Helen, huwa unazungumza kama mbwa mwenye kiwewe, na ndio maana wamekupachika mimba na baba ambaye we mwenyewe unajua kabisa usingekubali hata katika ndoto kuweza kuwa naye. Sishangai kwa hilo. Najua kichwa chako sasa hivi kina majeraha kwa sababu ya mwanaume ambaye umebebea ujauzito. Sasa unaniuliza mimi nafikaje hapa? Wewe una akili timamu kweli? Hilo ni swali la kuniuliza mimi? Hapa nina mali zangu 40%, ni lazima niweze kuzitembelea, nijue kama zinachipua au zinazama, nitoe zilizobakia. Unadhani kwamba Cheryl kwa kuniambia kwamba umenipachika mimba nitajisikia vibaya? Wacha nikwambie, unavyoniona mimi hapa ni mrembo, ndio maana nikapachikwa mimba na mayai yanakamata vizuri. Hebu niambie, ni lini wewe ulishawahi kusimama hata na mchumba? Ulishawahi kuwa hata na mwanaume ambaye anakupenda? Hujawahi. Najua unatamani kuweza kupata feelings kama mimi ambaye natarajia angalau mtoto. Wewe kwako wako wapi? Hata kizazi unacho kweli? Tulia kama unanyolewa na mifupa yako mikavu. Unafikiri kwa kuniambia hivyo kwamba utakuwa umenifanya mimi nijisikie vibaya? Mimi sibebani na hohehaye, napanga maisha. Sasa wacha nikwambie, msichana mdogo ambaye usiyekuwa na akili timamu kichwani mwako, maisha umeyapatia au nataka nipige makofi kwa ajili yako? Na nikwambie tu, huko unakoelekea utatumbukia katika shimo. Unamwona Ramlitha yule mlikuwa mnamdharau, nyota yake inang'aa. Baba yako ana uwezo wa kumwachia vitu vya ndani Ramlitha, na wewe umekaa hapo kama kibuyu. Au nataka nikuongeze na jingine ili ukafie mbele ya safari? Anamaanisha nini huyu jogoo mwenye kishindo mpaka ameongea hivi? Ina maana kuna kitu ambacho baba ameongea na Ramlitha. Nilisema mimi, yaani baba anashindwa kuweza kuniamini mimi mtoto wake, anakwenda kumwamini Ramlitha. Ndio maana tunadharaulika. Ni vitu gani hivi atakuwa amemwambia, na nani ambaye anaweza kuniambia mimi? Jamani, kweli mpaka mimi nakuja kudharaulika kiasi hiki? Anaongea kwa nguvu namna hii? Yaani baba yangu mimi sijui shida yake ni nini. Mamdogo kachambwa jamani, na huyu dada michambo yake imetulia. Yaani kama mamdogo angekuwa amejua kwamba mimi nimekaa hapa na kujificha, yo ningekipatapata. Dada yule sijui katoka wapi, kama komradi kipepe namna alivyokuwa na mchamba. Natamani shoga yangu Erika angekuwepo hapa. Kumbe bosi wake mwenyewe anachambika namna hii. Usimuone anatunisha mabawa. Ah, kumbe kupiga msamba ajui.
Mama, nasikia huyo mzee eti ameondoka. Yaani mama, umekubali kubalije huyo mzee akaondoka tu hivyo?
Mama yangu, nakwambia utabaki macho juu kama lengelenge hivi. Hivi unajua huyu mzee sasa hivi ana kona kona nyingi sana mama. Tunakuja kuuzwa mamangu, umekaa hapo yani huko kabisa umerelax, huna matatizo mamangu. Nyumba inauzwa, sisi wenyewe tumeshanunuliwa, mamangu ofisi imeuzwa. Sasa tumebaki na nini? Na mume wako mwenyewe kauzika.
Hivi nikuulize Jose, wewe ubongo wako uko sawa sawa kweli? Wewe waga unafikiria? Hata kugonga hodi huwezi kugonga hodi. Ungenikuta mama yako niko mtupu hapa. Unakuja kutafuta laana. Wewe una kichwa kizuri kweli? Eh? Unaingia ndani kwangu bila kugonga hodi unaniambia mambo ya upuuzi. Tumeuzwa. Sasa nifanyeje? Nifanyeje? Nijinyonge kwenye kitanda? Nijiwaraze kwenye tendego la kitanda? Usije ukaniletea upumbavu mimi. Nimekaa hapa nafikiria mambo yangu na wewe unaniletea upuuzi.
Bi mkubwa, mimi sijataka wewe uweze kupata hasira. Bi mkubwa, nimekuja kukaa hapa ili tuweze kulizungumzia hili swala. Mimi mwenyewe mama linaniuma. Linaniuma, yani limekaa moyoni mwangu, yani mama, siwezi hata kupumua vizuri. Nimelala kwenye kitanda hata kifua chenyewe kupumua ni shida. Nikasema nije nikuone mama yangu. Na kukuta mama yangu umejiwambaza hapo. Au mama yangu wewe, huyu mzee huoni hii miondoko yake? Nimekuja tupange namna gani tunaweza kuanza vita za kimashambulizi. Mama, kuna kisichana kule ofisini kimekaa kama nyungu nyungu kinavyofuatilia huyo mzee. Sijui mama kama mzee hatopiga chochote kitu, tukaletewa mtoto mdogo. Na uko tayari kulea?
Jose, itakuwa ni vizuri ukaondoka huku ndani. Itakuwa ni vizuri ukaondoka huku chumbani kwangu na ukatafuta shughuli za msingi za kuweza kufanya. Baba yako ameamua kuoa, akimbizane huku akapate kuoa. Unafikiri mimi najali? Niache kujali maisha yangu, niache kujali namna gani ninavyoishi, namna gani nitafika kule ninapotaka. Unakuja kuniambia mambo ya upuuzi. Unaweza kumfuata baba yako hapo nyuma. Tena wewe ndo usiongee kabisa. Umeenda kuzaa na msichana wa kazi. Dada yako ameenda kubeba mimba na kibaka. Na baba yako naye anaweza kuamua kufanya chochote.
Nimesikia shoga yako akiwa ananiambia kwamba kuna vitu ambavyo baba amekwambia ambavyo hakutaka sisi tuweze kusikia. Sasa nimekuja hapa nataka kuweza kuvisikia hivyo vitu. Kama umeweza kumwambia shoga yako, nadhani hautoshindwa kuweza kuniambia mimi. Kumbuka mimi ni mtoto wa huyu mwenye kampuni na wewe ni mfanyakazi tu, na umewekwa hapa kwa sababu shoga yako amekubali kuweza kukupatia nafasi ya kuweza kukuweka hapa. Kwa hiyo tusipotezeane muda, wala sina haja ya kuja kukuomba kitu chochote. Naomba uniambie nini kinachoendelea.
Satan, not today. Not today my darling. Nina kazi nyingi sana za kuweza kufanya. Nina project kama 20 ambazo natakiwa nizipitie na kuzipitisha. Umekaa na kuweza kuzungumza na mimi? Unaniuliza maswali ambayo sina majibu. Si una namba ya babako? Mpigie baba yako, zungumza naye. Why are you disturbing me? Kwa nini sina amani katika hii kampuni? Eti, ni nini shida yako wewe?
Huijui shida yangu kumbe? Nataka kujua wewe na mzee Isaac mmeongea kitu gani? Yule ni baba yangu mzazi, sio baba yako, hakuhusu shangazi. Ni vitu gani ambavyo mnapanga au mnapanga tena kuweza kumaliza hii kampuni? Maanake naona na huyu mchawi mwenzako anavyokuja hapa kila wakati hajatosheka na 40%, nadhani anataka zaidi. Na kwa kuwa wewe baba yangu haoni, jicho lake alimuonyeshi kwamba wewe ni shetani ambaye unataka kumdidimiza, ndiyo maana nakuamini.
Kidaka shangazi waraza na kuona unavyopiga kelele. Mimi nikataka kumdidimiza babako. Au wewe ndo unayemdidimiza babako? Kati ya mimi na wewe nani ambaye amefanya hasara nyingi sana hapa katika hii kampuni? Niambie hata hasara mbili tu au moja ambayo mimi nimewahi kufanya. Lakini wewe umepoteza mamilioni ya pesa. Na baba yako ameamua kulifungia hilo macho. Likapita tu kwa sababu ni mtoto wake. Eh? Bado unataka kuniambia kitu gani? Hebu nenda bwana mamdogo. Nenda kalee kitambi chako bwana taratibu. Wacha kunisumbua mimi.
Mwisho wa siku hakuna kinachokaa kwenye siri, kinabaki kuwa siri. Ipo siku mwanga utaonekana. Nakwambia tena, ipo siku tutajua kila kitu kilichoko baina yako wewe na mzee Isaac. Na ole wako, mimi nitadili na wewe saa ni moja.
Nenda bwana mwanakwenda, bonjera nimezizoea na hauna chochote ambacho utachoweza kunifanya. Eti unanitishia kabisa. Wewe, hebu niache mimi. Niache mimi nifanye kazi yangu vizuri kabisa. Huna chochote nakwambia. Nilikwambia mimi na wewe ni bumper to bumper. Ramlisa wa kitambo cha kale, sio Ramlisa wa sasa.
Yaani baba yangu, wewe huoni hichi kinachoendelea hapa nyumbani? Na wewe huna sauti, utoi sauti baba yangu. Yaani mama ndo kama amekuwa baba, na wewe tena tukuelewi, umesimama katika upande gani? Baba, shida ni nini? Na wao wanacheza na pesa, yaani mama yako na mke wako na Kidawa wanachezea pesa. Na wewe baba umekaa kwenye kiti umejikunyata babangu kama umepigwa na baridi, una homa baba, au mama na tumbo.
Hivi wewe Chiriku, huna kazi ya kufanya naona. Unataka mimi nifanye kitu gani? Wewe umeniletea hizo pesa. Unataka kwa hiyo kama mimi wanachezea pesa mimi nifanyeje? Eh? Nikawanyang'anye? Unajua Eric, wakati mwingine unapoongea na mimi utambue mimi ni baba yako bwana. Na huyo Kiriki ni mama yako. Sasa unataka mimi nifanyeje? Na huyo Kidawa ni dada yako, mdogo wako yule. Lakini nyinyi kila wakati ni kugombana tu, yani ni kugombana. Mnataka huyu awe juu, huyu amekuwa chini, huyu anamdharau huyu.
Mimi siwezi kumheshimu Kidawa. Kidawa ndo anatakiwa niheshimu mimi baba. Mimi nakuuliza vipi mwenzetu? Maanake baba upole umezidi au ni kwa sababu unywaji pombe? Wana kidogo ulivyokuwa unakunywa pombe kidogo hali ilikuwa ni ya unafuu. Wewe unaona kabisa yanayoendelea baba ni sawa. Mara tumekuja kuambiwa wewe sio baba yetu. Sasa baba yetu ni nani? Ikuulize, huyo baba mwingine ni tajiri. Kama si tajiri mimi niendeni jamani, hata kama kwa kuuzwa. Mimi niko tayari kuweza kuuzwa huko kwa huyo tajiri akawa baba yangu.
Wewe Eric, nadhani huko mjini kumeharibu iko kichwa. Hiyo kichwa usije ukakuta inatumia mihadarati. Wewe Eric, wewe unatafuta baba mwenye utajiri. Unamtafuta baba kabisa mwenye utajiri. Yani kana kwamba mimi baba yako sikutoshi. Kana kwamba mimi baba yako sifai kuwa baba yako. Pesa wewe zitakumaliza, zitakutumbukiza huko chini. Utazikwa na pesa wewe. Hebu toka bwana. Usiniambie mambo ya ujinga hapa. Na ndio maana wewe na mama yako mnagombana kila siku kwa sababu akili yako haina akili.
Yaani hakuna mtu anayenielewa huku nyumbani. Hakuna hata mmoja. Wewe maskini unafikiri kuna mtu ambaye anataka kukaa nao? Baba, kuna mtu ambaye anataka umaskini? Hakuna mtu aliwahi kupatiwa tuzo ya umaskini. Babangu, mimi kama kuna nafasi nipatieni, niweke mbele kama mstari wa nyongeza. Mimi niko tayari babangu kuweza kujibeba, hata munioni kwamba sina akili. Mimi niko tayari.
Pole, sikujua kama uko ofisini. Kwa kweli nilikuwa nimetoka huko kwenda kuongea na yule kinyang'arika ambaye anasumbua sana hapa ofisini, na sijui ni kitu gani cha kuweza kufanya. Nisamehe.
Pole Helen. Kwa kweli unaonekana umekasirika sana. Ni nini ambacho kimetokea? Yaani bado huyo msichana bado anawasumbua? Na anawezaje kukusumbua wewe katika kampuni ya babako? Ina maana wewe si una mamlaka makubwa kuliko hata alivyokuwa yeye.
Mwenzangu, nilikuwa na mamlaka hapo mwanzoni. Baba aliweza kunipatia kila kitu na alikuwa ananiona kama princess wake, lakini kwa sasa naona huyu msichana anachukua nafasi yangu, na nikikaa nikizubaa, ina maana nitapoteza kila kitu kwa babangu. Tayari nimeshakuwa na ujauzito na huyu mwanaume sioni akiwa anamsaidia mtoto wake kwa namna yoyote ile. Hata kama ndiyo nimefeli kile ambacho baba yangu alikuwa anakitarajia, lakini bado mimi ni binti yake, inabidi anipe kipaumbele katika maisha yake. Anawezaje kumpa kipaumbele mtu ambaye ameshamsaliti? Kidogo atuuze wote katika kampuni.
Sasa wewe si unaweza kumchorea kitu chochote kile hata akaweza kufukuzwa hapa? Una wasiwasi gani? Mwekee hata pesa kwenye akaunti yake, sema alikuwa naiba. Una shida gani wewe? Mbona unajistressisha tu bure? Hayo ni mambo ambayo yanaweza kumalizika. Nikwambie, nikupe mbinu za kigaidi uweze kuzitumia na huyo msichana ataondoka hapa. Wewe tayari ni mjamzito, hutakiwi kuwa na hasira kiasi hiki. Nadhani baba yako tu hajajua vitu gani ambavyo vinaweza kufanyika.
Shoga yangu, hilo lilikuwepo lawezekana zamani, kwa sababu nilikuwa na access zote za katika hii kampuni za kuhusiana na masuala ya fedha, lakini sasa hivi babangu amezichukua zote na ni yeye mwenyewe anaweza kuruhusu miamala. Hilo kwangu hapo litakuwa limeshindikana. Labda mwenzangu uje na kitu kingine. Kiukweli huyu msichana simpendi, natamani hata aweze kufa au kuondoka katika maisha yangu. Ni msichana ambaye namchukia, na nikipata dawa yake muda na wakati wowote, jamani, mimi namwengua.
Niachie mimi Alwatani, sijawahi kushindwa na kitu chochote. Rafiki yangu, nikuone namna ambavyo unavyohangaika. Lazima niweze kukusaidia. Nitakuonyesha namna gani ambavyo unaweza kumweka mtu chini ambaye anajidai ana kiherehere. Hatujui sisi ndo watoto wa mjini bwana. Nitakutafutia vijana wawili tu, watamtengeneza kweli kweli, na utaona atakuja hapa au maringo yote.
Yatakuwa yameisha. Niachie kazi mimi mama, nipe muda.
Mwenzangu, hapo utakuwa umeongea jambo la maana. Mimi niko tayari kwa chochote, lakini usitafute watu wa gharama sana. Tafuta watu ambao pesa zao sio za juu sana. Tena nataka waibe hiyo laptop ya ofisi, wafanye vile wanavyoweza, waharibu projekti zote, na hapo ndipo yeye na babangu watakapochukizana.
Basi tufanye limekwisha, kwa sababu kwangu hilo ni kitu kidogo sana. Yaani ni kitu kidogo. Vishandu wote wa mjini mimi nafahamiana nao. Wewe kaa kwa kutulia rafiki yangu, ni kuonyesha watoto wa mjini namna ambavyo wanavyojua kucheza sekeseke na hawana muda wa kuongea na watu.
Naogopa kuweza kwenda, lakini nafsi yangu inataka kwenda na kuweza kuzungumza na huyo mwanamke. Natamani aweze kunipatia taarifa zote, huyo mtoto wangu yuko wapi, niweze kuweza kumuingiza tena katika maisha yangu. Nahitaji kuandika urithi wangu, nahitaji hata kikitokea kitu chochote na yeye awepo kwenye mgawanyo, lakini siwezi kukaa tu hivi bila kujua ni mazingira gani aliyokulia, bila kuzungumza naye, lakini pia kumwomba msamaha. Siwezi kufanya dhambi ya namna hii.
Bosi, hebu kuwa na imani. Sidhani kama huyo mtoto kwa yale mazingira niliyoyaona akiambiwa wewe ni babako na babake anaweza kukataa. Bosi wangu, mimi nina imani kabisa huyo mtoto atafurahia wewe kuwa baba yake, na usiwe na shaka bosi, huyo mwanamke anaweza kuwa jeuri, lakini atatupatia information ambazo tunazozitaka. Unachotaka bosi ni kukutana na mtoto wako. Weka woga pembeni mpaka tumeianza safari hii, maanake una imani na kile ambacho tunaenda kukifanya.
Na ikiwa akikataa kuweza kunipatia information, unajua anaweza kukataa pia na kuniuliza nilikuwa wapi miaka yote hiyo. Nitafanya nini mimi? Huo ndo woga wangu Pendo. Nimeshatambua kwamba kwa kweli huyu mtoto namhitaji sana. Angalia watoto wangu, nimekuwa nikiwategemea, lakini kila wakati wanakuwa wananiangusha, labda ni kutokana na dhambi zangu ambazo nilizozifanya sirini.
Isaac, hupaswi kujilaumu. Hizo ni changamoto ambazo zinaweza kumkuta mtu yoyote yule, na yaliyotokea wakati ule ndio unajitahidi kwa sasa kuweza kuyasaisha. Nadhani tumefika kwanza eneo la tukio. Tuombe Mungu safari yetu iweze kufika kuwa ya salama na tuweze kufika salama salmini. Hayo mengine tutayajua mbele ya safari. Niko hapa na wewe, usijali, hakuna chochote kitakachotokea. Nadhani tutaupata tu ukweli